بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1445, katika darsa ya risala Alwasail Almufida للحياة السعيدة للعلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: وكذلك التحدث بنعم الله الظاهرة والباطنة، فإن معرفتها والتحدث بها يدفع الله به الهم والغم، ويحث العبد على الشكر الذي هو أرفع المراتب وأعلاها، حتى ولو كان العبد في حالة فقر أو مرض أو غيرهما من أنواع البلايا، فإنه إذا قابل بين نعم الله عليه التي لا يحصى لها عد ولا حساب، وبين ما أصابه من مكروه، فلم يكن للمكروه إلى النعم نسبة، بل المكروه والمصائب إذا ابتلى الله بها العبد وأدى فيها وظيفة الصبر والرضا والتسليم أهانت وطأتها وخفت مؤنتها، وكان تأمل العبد لأجرها وثوابها والتعبد لله بالقيام بوظيفة الصبر والرضا يدع الأشياء المرة حلوة، فتنسيه حلاوة أجرها مرارة صبرها. الله أكبر. Katika njia alizozitaja Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala zinazosaidia sana kumuondolea mwanadamu dhiki katika moyo wake ni kuzitangaza neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake katika nafsi yake. Sema wakadhalika at-tahadduth bi ni'ami llahi dhahira wal batina, kadhalika mtu kuzitaja na kuzikumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake zilizo dhahir na zilizofichikamana. Fa inna ma'rifataha wat-tahadduth biha yadfa'u Allah bihi al-ham wal-gham, mja kuzijua neema za Allah juu yake na kuzizungumzia neema za Allah juu yake, kwa kufanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala humuondolea dhiki katika moyo wake. Bimaana Muislamu anapoamka asubuhi akawa akumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, azitaja ana neema ya siha na afya, ana neema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa riziki siku hiyo, ana neema kuwa alilala katika nyumba, kuna wengine wamelala nje, ana neema aina mbalimbali Allah amempa katika neema za mali na watoto. Hizi zote ni neema ambazo mwanadamu atakikana azikumbuke kila wakati, Na akizikumbuka neema hizi humsaidia yeye katika kumuondolea dhiki kwenye moyo wake. Na ndio utaona katika adhkar za asubuhi na jioni ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, ndani yake sana mna kutukumbusha neema za Allah. Kwa hiyo wewe ukiwa wazileta zile adhkar asubuhi wakumbuka neema za Allah, na jioni ya kukumbusha neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Asbahna wa asbaha al-mulku lillah walhamdulillah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadhihi al-layla kama yusikum, khayra ma fi hadha al-yawm kama yasubun, ila akhiri الذكر. Kadhalika akatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta sayyid al-istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bini'matika alayya. Kwa wakiri neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Na adhkar nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ukizitizama makini utakuta ametukumbusha kukumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna neema nyingi sana sisi, mbali na neema za kidini, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua kuwa katika dini iliyo bora kabisa. Wallahi, lau kama utamuona mtu amesomea udaktari, aweza kufanya upasuaji wa maradhi ambayo pengine nchi nyingine hawawezi. Yuko wapi watu watoka nchi watokazo waenda India, kisha akimwona ng'ombe amsujudia. Daktari, Allah amempa akili, amefaulu katika masomo yake ya kidunia, lakini hana neema ya hidayah. Hii neema ameikosa. Waweza kushindwa sasa, huu daktari mzima huyu amsujudia ng'ombe. Ng'ombe ambaye wewe ukiitwa ng'ombe wewe waweza tupa ngumi hapo. Nani ng'ombe? Kumbe kwingine maana ni Mungu wewe. A'udhu billah, a'udhu billah. Yani kuna kwingine watu walala chini, ng'ombe apita juu yao. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Lakini ukawa wewe pengine hata huna fikra, huna elimu hizo katika dunia, ni mtu wa kawaida tu, lakini Allah akakupa zawadi ya neema ya Uislamu, hukuiomba, hukuilalia, hukuiamkia, Allah akakupa hii neema. Na ikiwa Allah amekupa neema ya Uislamu, ujue Allah amekuchagua wewe baina ya watu mamilioni na mamilioni walioikosa hii neema. Si kama ushawahi kukaa ukafikiria kufa katika ukafiri, wakaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Allah akakupa neema ya Uislamu ambayo ndiyo sababu ya kuingia peponi. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kuna watu wengi tutembea tuona njiani katika watu watakaokula hasara ya kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam, lakini Allah akatupa sisi neema ya Uislamu. Alhamdulillah. Hii neema hii tu, ukakosa kila kitu katika dunia, lakini ukaona neema ya Uislamu tu, kwani utaishi miaka mingapi? Utaondoka tu hapa duniani. Lakini uenda vipi? Na ndio maana Allah akatuhusia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yule aliyekufa katika Uislamu huyo ashafaulu. Sisi tuko kwenye neema kama hiyo, alhamdulillah. Kisha akakujalia Muislamu mtu wa sunna. Allahu akbar, alhamdulillah. Ukipatwa na kukupata uelekea kwa Mola wako mmoja tu, alhamdulillah, subhanahu wa ta'ala.
Kila jambo lako umemwekea Allah subhanahu wa ta'ala, waishi katika raha kabisa, utulivu wa moyo. Kuna watu ambao tuswali nao wengine, akipatwa na shida tu wacha nkaangaliliwe, aenda kufanya shirki. Wangapi leo uko katika kaburi hili, kesho katika kaburi lile, kesho kutwa sijui kuna hauli ya fulani, wakati mwingine enda kwa kaburi la fulani, akiomba hapa. Kuna wengine mpaka wana makaburi ya kuumwa, mweza kuona fanya mzaha. Hadha mawjud fi Hadramut. Kuna kaburi ukiumwa na kitu hapa, kuna kaburi ukiumwa na kiuno mpale, yule utafikiri ni saidalia, ni chemist ya madawa. Hapa ukiwa umwa na tumbo nenda kwa yule, kisha wapewe mchanga ule. Ujinga na safa ya hali ya juu. Lakini wewe ni wa rajulan salaman li rajul, mfano wake ni kama mtumwa ana bwana mmoja tu anayemmiliki. Wewe umejiweka huru na yeyote ambaye si Allah subhanahu wa ta'ala. Mola wako ni mmoja peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye unayemtii, yeye ndiye unayemfuata, yeye ndiye katika shida zako umkimbilia peke yake kokote uliko. Alhamdulillah, neema kubwa sana. Kwa ukikumbuka vitu kama hivi vya kuondolea dhiki, mengi uliokosa katika dunia hayakubabaishi wewe, kwa kuwa waangalia zile neema Allah alizokupa. Amekupa neema ya afya. Sisi leo tumekaa hapa kwenye darasa, tusikilize darasa, tuvuta pumzi vizuri. Wallahi saa hii kuna ndugu zetu wako hospitali, nasallallahu yuafiyahum, wapata tabu mpaka katika kuvuta pumzi, wanunua haswa ile pumzi, oxygen ile. Kila jisali moja ina bei yake ile oxygen. Mimi na wewe tuvuta, alhamdulillah, tuwa pumzi, neema, alhamdulillah. Kwa hiyo hizi neema ukizikumbuka, na ziko nyingi bwana, kila ukikumbuka neema ya kuondolea dhiki. Al-Imam Sa'di yasema hatta walau kana al-'abdu fi halati faqrin au maradhin au ghayrihima min anwa'i al-balaya فإنه إذا قابل بين نعم الله عليه التي لا يحصى لها عد ولا حساب وبين ما أصابه من مكروه فلم يكن للمكروه إلى النعم نسبة. لو كما mtu ataangalia hata akawa ni katika watu waliopewa mabalaya na mitihani. Kuna watu wana mitihani, kila mmoja na mtihani wa aina yake. Na kama kuna mtihani mkubwa, kuna watu wameguswa mitihani katika dini, naudhu billah. Lakini sisi tuzungumza mitihani ya kidunia. Ana maradhi, pengine katika biashara yake mpata hasara, pengine mpata mitihani yoyote ile, kisha aanze kukumbuka neema za Allah, atakuta kuwa neema za Allah zile ambazo hawezi kudhibiti idadi yake ni nyingi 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 kuliko ule msiba uliompata, ni nyingi sana. Lakini wengi katika watu hawaoni hivyo, wengi katika watu hawako hivyo. Akipatwa tu na msiba, akipatwa tu na mtihani, akatatamaa pale pale, wamwona afanya mabalaa ya ajabu ajabu. Kunani wewe? Kwani wewe ndio wa kwanza? Wangapi washapita katika ulimwengu na mitihani zaidi yako, tena mikubwa ikiwa ni maradhi. Mkumbuke Nabii Allah Daud, Ayub alayhi salam, na huu ni mtume wa Allah. Allah alimuonja na maradhi kuliko unavyofikiria wewe, mpaka marafiki wakamkimbia, mpaka watu wakawa wamsema sasa, angelikuwa mwema yule, asingefanyika vile, yule si mwema yule. Mpaka kusikia maneno kama hayo, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Ya Rabbi, mimi nimepatwa na madhara, wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mbora wenye kurehemu. Angalia hii dua, unaangalia vizuri, anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Ashaomba kitu خلاص, yani ni kama kumwambia ya Rabbi, mimi nimepatwa na madhara, wa anta arhamur rahimin. Arhamur rahimin atafanya nini?
Ataniondolea madhara yaliyonipata. Allah subhanahu wa ta'ala hapo fastajabna lahu, akamuitikia maombi yake. Sasa tizama, ikiwa ni mtihani wa aina yoyote umekupata, tizama utakuta kuna watu wana mtihani kuliko wewe. Wallahi alazim. Wakati mwingine unaweza kwenda kwa mtu wewe umuelezee mtihani wako, akuangalia hivi akusikiliza, yeye hajawahi kukwambia yake. Hakuna mmoja amwambia mwenzake nianze na mimi bwana, utasubiri wewe hapo ama utakimbia hapo? Kila mtu ana mambo yake. Hakuna mtu hapa aweza kusema kuwa mimi maisha yangu 100% kila ninachokihitajia kiko. Lakini yule anayeangalia mazuri katika maisha yake, anayeangalia upande mzuri, basi yale mitihani inayompata hayaoni chochote. Lakini sasa ukiwa katika wale ambao kazi yao yeye ajiangalia umwa na nywele, sio umwa na kichwa, na umwa na hivi, nateguka, nafanyika vile, yeye ankete angalia yale tu, yeye angalia yale matatizo tu. Huyu utapata tabu naye huyu. Wallahi atakupa tabu sana kutaka kumkinaisha aelewe neema za Allah juu yake. Wewe waishi walalamika tu, wewe walalamika asubuhi mpaka jioni, mimi na hiki, mimi na hiki, ah bwana wewe. Na ukiona wako hivyo hata sura zake onyesha ana tabu. Eh bwana do do. Eh bwana, ukimwona hivyo utafikiri huyu vipi huyu? Wallahi wako watu hata sura zao ukimwona tu yule ana taabu yule kweli kweli, yuko hivyo. Na akianza kuzungumza tu yeye anza kutaja shida zake. Nini bwana? Ah, dhiki tu. Wewe watembea bwana, una afya yako. Na ndio mmoja katika salaf alikutana na mwenzake, amsalimia, aleta malalamishi kweli kweli, mimi maskini, mimi hivi, hatuna kitu, hivi na hivi. Ambia naomba kitu kimoja, mimi nitakupa kwa kila jicho katika macho yako mawili dirham za dhahabu zile 100,000, nikutoe jicho moja kisha la pili 100,000 za dhahabu. Ile bwana akamwambia wewe una wazimu, hata ukanipa ngapi pia nikubali nitoe jicho? Akamwambia basi wewe kumbe ni tajiri wewe, kivi huwezi kukubali 100,000 vipande vipande vya dhahabu vile vihesabu moja mpaka laki, hakubali kutolewa jicho moja pewe. Basi wewe tajiri, ikiwa macho peke yake gharama zake ni hizo, hazikubaliki pia, bado waona ni kidogo. Sija kuzungumzia pua. Wewe mtu akwambia njoo hapa atakukata pua, nitakupa milioni 20, utakubali? Una wazimu wewe, unikate pua yangu alafu nikaeje mimi? Niwe na kama pua ya nguruwe. Wakataa. Wewe kumbe ni tajiri lakini hujui. Wewe umekaa uangalia utajiri nini? Nsenti tu. Kuna watu barabarani pale roundabout pale nda Lebanon pale utaona ndala, piga honi mpaka uchoke. Jamaa habari ana, wallahi anlala kabisa, habari ana, hana kodi, hana hiki, hana kile. Yeye uone kwenye dhiki pia ile neema kuwa iweza kwenda pale na akapata usingizi. Kuna mwingine yuko katika nyumba yake nzuri alhamdulillah, lakini kuna kaja kamtihani fulani kamempata, halali huyo usiku mzima halali, hana raha kabisa. Nini kwa mtihani uliompata? Lakini yule akajiona yeye ana mtihani mkubwa, kumbe kila mtu ana mtihani wake. Lakini hebu angalia upande wa pili, neema ngapi Allah ametupa. Ukifanya hivyo, fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, hebu zikumbukeni neema za Allah juu yenu. Binadamu mbona uko hivi? Na ukisoma katika Quran utakuta kuwa hizi ni sifa za kufara, wao ndio hawashukuru. Wakipatwa na jambo zuri wajiona wastahiki. Hadha li wama adhunnu sa'ata qa'ima, aona yeye wastahiki. Inma utituhu ala ilmin indi, ajiona ni yeye, hanasibishi neema kwa Allah. Akipatwa na madhara sasa, innahu la yausun qanut, akatatamaa pale pale na rehma za Allah. Qala bal al-makruh wal masa'ib idha ibtala Allah biha al-'abd Wa adda fiha wadhifata as-sabri war-ridha wat-taslim hanat wat'atuha. Hata haya misiba inayompata mtu na mambo mazito yanampata mtu, kuna ibada pale yatakana uwe nayo, nao ni ibada nini? Ya sabr. Ile ibada ya sabr na kuridhia na qadari ya Allah na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala yapunguza ule uzito wa ule mtihani uliokupata. Wa khaffat mu'natuha, ule uzito wake upungua sana. Wa kana ta'ammulu al-'abdi liajriha wa thawabiha والتعبد لله بالقيام بوظيفة الصبر والرضا يدع الأشياء المرة حلوة. Wallahi mtu aweza kupatwa na mtihani wa kumuumiza, lakini akasubiri na kuridhia na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kule kuzingatia kwake yule mja ile ajira atakayoipata ya subra aliyokuwa nayo na kuridhia kule alikokuwa nako na kuwa amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada hizi, hugeuza kile ambacho ni kichungu kikawa kitamu. Fatunsihi halawatu ajriha mararata sabriha, kwa ule utamu wa ajri humsahaulisha kabisa ule uchungu wa lile jambo lilompata akalisubiria. الشيخ عبد الرزاق يقول هذا أيضا مهم في باب دفع الهموم والغموم والمكدرات ذكر النعم. Katika mambo yanayomuondolea mtu dhiki katika moyo ni kutaja neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe ukimuona mtu akujia tu yuaja nazo, tena wale waja nazo wewe wana listi, mimi sina hiki, mimi sina hiki. Taratibu taratibu, wamshtaki Allah kwangu wewe, wamshtaki Allah kwangu mimi, si Allah ndo alikupa mtihani, wamshtakia mimi eh. Wewe huna macho hapo ulikuwa nayo, alhamdulillah. Sio watembea, kuna wengine hawatembei, kuna wengine hawana macho, kuna wengine hawasikii, kuna wengine hawana hiki hawana kile. Sema alhamdulillah ya akhi, khafu Allah, ittaqillah fi nafsik. Si walalamika tu wewe, walalamika walalamika. Ndiyo mitihani unayo, kumbuka upande wa pili ili kupunguzie hiyo dhiki. Hii tabia si nzuri, daima wewe walalamika tu walalamika tu walalamika. Kuna watu mpaka ingekuwa tabia yao watu wa kujua bwana. Niliwaambia jana kuna watu wengine hata akikupigia simu mwanzo anza na bismillah, kisha washika salamu alaykum, usimuulize vipi hali. Ukimuuliza vipi hali, ni wate tu. Jana jana nakula tembe tatu, si naumwa na nini, si basi nikaenda sijui pale fulani nikateleza nikaanguka, si nikafanya kunani? Yani hata wewe hujaanza kuzungumza ashakupangia tu, akuteremkia tu. Helel helel helel, khafu Allah, taratibu ya akhi. Alhamdulillah, sema alhamdulillah ala kulli hal. Ni kweli una mtihani ndio, lakini kumbuka na upande wa pili Allah ankupa neema nyingi sana. Alhamdulillah. Kwa hivyo kule kutaja neema ni katika asbab za kuondoa dhiki. فعندما يرد على القلب أمر مكدر كالألم الذي يحصل للقلب بسبب هذا الأمر المكدر، sema ikija katika moyo wako jambo lolote la kukuchefua moyo wako na kukutia dhiki, kama ule uchungu unaopata katika moyo kwa sababu ile jambo linalokutia dhiki, ukakumbuka neema za Allah, yaondoa ile dhiki. Law anna al-insana fi tilka as-sa'ati akhadha yuridu ala qalbihi an-ni'am allati 'indahu wa yu'addid la khaffafa alayhi mimma yajidu min al-hammi wal-gham. Ingelikuwa pale panapoingia ile dhiki katika moyo wako ya jambo fulani ambalo kweli yaweza kuwa la kuumiza, ni mtihani, ni balaa, lakini ukakumbuka neema za Allah alizokupa mbali mbali, hapo hapo ile dhiki yaondoka. Lidha kana as-salafu rahimahumullah yaqulun ta'dadu an-ni'ami min ash-shukr. Kule mtu kuzihesabu neema za Allah juu yake na kuzikumbuka neema za Allah juu yake ni katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah. Fannasu yatafawatuna fi hadha, watu watafautiana katika jambo hili.
Yani nasema nakusudia baadhum ainuhu tatarakazu ala almasaibi walmata'ib faqat, kuna baadhi ya watu jicho lake yeye liko kwenye tabu tu, yani yeye waona tabu na dhiki peke yake. Wa baadhum tatarakazu ainuhu ala ni'am, na wengine jicho lao tarkizi yake iko katika neema za Allah juu yake. Wewe kuwa katika hawa, jicho lake daima liko kwenye nini? Neema mbalimbali Allah alizompa. Na ndio maana unaweza kumwona mtu, yule mbona hapatwi na dhiki yule? Yuapatwa na dhiki, lakini pengine jicho lake yeye huangalia mazuri tu. Hata katika ile dhiki pia angalia mazuri. Angalia, nitawapeni mfano. Kuna watu wanalala, najua tamka kwa mfano huu. Sema wale ambao warakiz katika neema, hadha yartah biidhnillah. Kwa mfano wale wale wake wawili wana shida, wengine wana shida, akiingia huko apigizwa kelele, akiingia huko apigizwa kelele, lakini kuna wengine hizo kelele wasisherehekea, habari hana. Rais bila nchi, yajua zile kelele za chura huku, zibwa kelele huku, mimi niko vizuri tu, sina habari kabisa. Piga kelele we, yeye hata hayumo mpaka mwisho ule mwisho, mimi mwenyewe ni mpuzi tu, na muudhi haudhiki, si ati haudhiki, ndani ya moyo wake asikia dhiki, lakini akumbuka kuna hili, kuna hili, kuna lile, kuna neema hii anaipata katika hili jambo, kuna hiki alikuwa hana sasa anacho, mfahamu eh? Kuna hili kwa mimi siipati kwa mke huyu, napata kwa mke huyu. Mambo mengi, kuna faida nyingi sana ndani ya Allah. Asingetoa ruhusa ili jambo kama halina faida, lakini pia lina mtihani. Lazima uwe na kifua kipana, sio? Kuna mtihani ndani yake wewe, fahamu? Kuna mtihani, nakwambia, waulize, watakwambia wenyewe. Msione wengine wajipiga vifua tu, mimi hivi, unajua yeye aweza kuwa ashapigwa na sufuria huyo, ashapigwa, nakwambia. Wengine mpaka kuna wageni wankuja nyumbani hivi, hasa na wageni hawa, kuna wageni wengine marafiki zetu, nyi hamna mazungumzo, hamna isipokuwa kwa nyumba za watu. Hebu tuambie faida zake nini? Kumbe ndani kwa sikilizwa faida yake, muona nyinyi mwala hivi, kumbe sikilizwa. Oh, wasikia visani fatupa, tokeni hapa. Wewe una aibu gani hizo? Ile mwenyewe mbele, tutoke. Toke toke haraka. Waje kumwambia, yule jamaa mbona hivi bwana? Wallahi kuna watu washafukuzwa kwenye majumba. Chakula kikaachwa hapo hapo, toka nje, mna matusi na nini. Lakini yule mwenyewe akatulia tu. Ajua yeye kile anachokipata katika neema, ajua yeye. Kwa hivyo kuna watu, kuna mambo ambayo ni mitihani, lakini yeye ayaangalia kwa jicho la kuwa kuna moja, kuna mbili, kuna. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha katika kuishi na wake zetu, in kariha minha khuluqan ahabba minha akhar. Kuna tabia fulani unaweza kuichukia kwa mke wako, nyingine ikakuridhisha. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukumbusha sisi kuangalia kile kinachoturidhisha. Hakuna mtu aliyekamilika. Kuna hiki cha udhi, hiki lakini charidhisha. Kwa wewe usiwe waangalia kule kuna kuudhi tu peke yake, angalia kwingine pia. Kuna mangapi akufanyia mke wako, kuna mangapi? Mengi tu. Subhanallah, dini yetu imetufundisha ili jambo la kukumbuka upande wa pili wa neema na zile fadhila Allah anazotupa, na hili ni sababu ya kutupunguzia ile dhiki. Mathalan, Sheikh asema baadhi الناس idha addaw alhajj wa raja'u minhu, kuna baadhi ya watu wakienda haji akirudi, فبعضهم يحب أن يتحدث عن المشاق التي حصلت له, kuna wale wanaopenda kuzungumzia yale mashaka waliyopata. Yeye azungumzia ile dhiki aliyopata katika safari, inaweza kuwa safari ya haji, inaweza kuwa safari yote, yeye azungumzia zile dhiki peke yake. ويبدأ يقول والله تعبنا في كذا وحصل لنا كذا وتنكدنا من في كذا, tumpata shida katika hili katika hili. Wayasruduha wahidatan wahidatan ma yafutu minha shay'an, hawachi hata kitu kimoja, kila kitu utajia. Wa ba'dhum yanshaghilu bidhikri ni'mati llahi alayhim, na wengine wataja neema za Allah juu yao, wataysir, na ule wepesi Allah aliowapa, walfadl, watu wa yuaddidu min ni'ami llah, ataja neema za Allah juu yake katika hilo. ولهذا جاء في الأثر عن سلام ابن أبي مطيع قال Ataina Sa'id ibn Iyas al-Jariri وكان من مشايخ أهل البصرة وكان قدم من الحج فجعل يقول أبلانا الله في سفرنا كذا وأبلانا في سفرنا كذا. ثم قال كان يقال إن تعداد النعم من الشكر. أبلانا يعني أكرمنا ومن علينا. Allah ametukirimu na jambo kadha katika hija yetu na jambo kadha na kadha. Alhamdulillah, ilikuwa neema. Pamoja na kuwa kuna shida, hakuna safari ambayo ina shida, lakini kule kutaja zile neema ni katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alhasil, kathirun minan nas yanshaghilu ba'da alhajj bidhikri almasa'ib walmata'ib walmashaq an ta'dad an-ni'am. Wengi katika watu katika ibada ya haji kwa mfano, wao wakumbuka zile dhiki peke yake, hawafikirii zile neema Allah subhanahu wa ta'ala nyingi alizowapa. Na hii si katika hili peke yake, katika mambo mengi sana, katika mambo mengi sana anayopitia nayo mwanadamu. Mara nyingi wa mtu yakumbuka yale matatizo anayopata, haangalii zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Lau kama mtu atatizama katika upande wa neema, atakuta kuna neema nyingi nyingi sana katika kila jambo lake analolifanya. Lakini ndivyo tulivyo binadamu. Mara nyingi binadamu hukumbuka katika upande wa nini? Upande wa misiba na mashaka anayompata, akasahau upande wa neema na fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Ta'dadi ni'ami yurih, kule mtu kuzitaja neema za Allah na kuzihesabu neema za Allah juu yake humpa furaha na raha katika nafsi. Na hili jambo jana niliwatajia kuwa hata sasa hivi madaktari wa nafsi yao pia wataja katika mambo yanayomuondolea mtu dhiki ni kukumbuka vitu vizuri alivyokuwa navyo. Na utaona siku hizi wale grupu ya wale watu waliopatwa na depression na nini wawekwa katika mahali pamoja, kisha kila mmoja ataja kitu kizuri alichokuwa nacho. Mimi nina afya, mimi nina hiki, mimi nina kile. Wasema yawasaidia kuondolea ile dhiki katika nyoyo zao. Sisi kutoka zamani bwana, alhamdulillah, Allah ashasema katika kitabu chake, fadhkuru ala Allah, zitajeni zikumbukeni neema za Allah juu yenu. Ya bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kawakumbusha bani Israil kuzikumbuka neema za Allah juu yao. Ya ayuha nnasu dhkuru ni'mat Allah alaykum hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum min as-samai wal ard. Hiya katika sura Fatir Allah sema ya ayuha nnasu dhkuru ni'mat Allah alaykum. Dhikru an-ni'mati hadhihi rahatun wa tumanina, kuzitaja neema ni raha na ni utulivu katika moyo. Watastajlibu lilqalbi shukra walhamda wathanaa ala Allah walunsa billah, na kuzitaja neema za Allah huvuta katika moyo kumshukuru Allah na kumhimidi Allah na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, na kupata pumbao kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bali yazidisha mja kumpenda Mola wake subhanahu wa ta'ala, kwa sababu binadamu ameumbwa kumpenda yule anayemfadhili. Hata katika wanadamu wenzako, yule anayekusaidia, anayesimama na wewe, wampenda. Kaif bi rabbil izzati subhanahu wa ta'ala, akufanyia mangapi Allah subhanahu wa ta'ala? Mengi tu. Bila shaka kuzikumbuka zile neema za Allah juu yako ya kupelekea wewe kumshukuru Allah, kadhalika kuzidi kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha babun adhimun jiddan yunabbihu alayhi التحدث بنعم الله الظاهرة والباطنة، فإن معرفتها والتحدث بها يدفع الله به الهم والغم. كهم لملانغو عظيم جدا، na mlango huu kile kitakachokutarabahisha uingie katika mlango huu ni kuzikumbuka neema za Allah juu yako. Na Allah sema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Na maana fahaddith ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala apenda kuona athari ya neema zake juu yako wewe. Allah amekupa katika mali, ishi basi katika nyumba nzuri.
Panda gari zuri. Si wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia wewe una gari kila siku uko gereji. Kila siku wewe mpaka rafiki yake makanika. Uko pale kila siku. Vipi rafiki? Vipi rafiki? Maisha kwa rafiki yako. Daily uko pale. Ya akhi waweza kununua, nunua ya akhi, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Usifanye israfu. Lakini tumia neema za Allah juu yako. Allah amekuruzuku, vaa vizuri, kaa vizuri. Usijitie dhiki ya akhi. Neema Allah amekupa, Allah yuwafurahi. Kuna mmoja katika masahaba, hadithi tuliyokusoma, amekaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nguo chafu chafu zina viraka viraka, akimwangalia Mtume sallam akamwambia, ya aba fulani, hal indaka min mal, wewe una mali wewe? Asema min kulli al-asnaf, min al-ibli wal-ghanam, minna mali nyingi sana, na ng'ombe nitwaje, mbuzi na ngamia wengi sana. Na uko hivi. Inna Allaha yuhibbu an yura atharu ni'amihi fi 'abdihi idha na'ama alayhi. Allah yuwapenda kuziona athari za neema zake juu ya mja wake anapomneemesha. Apenda bwana. Jibwana bwana. Mtu ana uwezo bwana. Kuna wengine mpaka kuoa pia aona kuoa ile bwana do yule bwana kila siku ataniambia atakaza sokoni, sio atakaza nini? Wacha nikae nitafunga. Na ana mali, ana uwezo, si ati ana uwezo. Kuna watu wallahi alazim, mimi nawaambia mambo ambayo yatokea. Kuna mtu aweza kujenga nyumba ya gorofa kubwa kisha yeye akakaa kwenye ngazi pale chini. Wallahi alazim kuna watu wafanya hivyo. Mimi siwaambii vitu ambavyo haviko, viko. Unaona ile ngazi chini kabisa pale, sio kuna tundu pale hivi, ile pia naona ile inaweza kuwa store. Kwa hiyo yeye haishi katika, mfano yeye haishi Nairobi, haishi Mombasa, na ana nyumba yake Nairobi. Akienda kuangalia kule kuchukua kodi kodi na nini, ana sijui ati kuna flat moja njiwekee yaje ashukia pale, pale chini ya ngazi pale. Wallahi alazim, mwenye nyumba huyo. Ukisikia nyumba yuko wapi? Pale chini ya ngazi pale. Wallahi alazim, ana kitanda chake amekieka, yualala pale. Hakuna taa, hakuna chochote, alala pale chini pale. Anjitengezea yenye kijilango hivyo, inama hivyo, umeona huyo wengi waweza kufikiria ni askari wa pale kwenye nyumba, ndio mwenyewe huyo mwenye nyumba. Wacha ugumu bwana, salala hivi basi. Kwani umwekea nani? Utakufa wewe, watakuja wengine tena watazila miguu na mikono. Wallahi alazim, kuna watu Allah amewapa mali, wale watoto wao wenyewe hawajui kama wana mali hizo. Siku akifa sasa, kumbe baba na hii, na hii pia, sasa wacha basi mimi nende holiday Dubai. Aweza kwenda huyo Nairobi kama mara 10 na Mombasa, aenda kirudi, wewe una nini? Nina pesa. Hajui afanya nini, manake hakuona kitu kama kile. Usiwe hivyo, usiwe hivyo. Ikiwa Allah amekuneemesha, zile neema zitumie. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Alafu ndio hawa wao, mwana mtu alalamika, la kumbe ana neema nyingi ya akhi, neema alhamdulillah. Usifanye israfu, usifanye israfu. Kwa Allah amekufungulia katika dunia, ukawatengeza sijui simu kikava yake ya dhahabu. Mbona ikava yake ya dhahabu? Sasa utajuaje kama nina pesa? Hii sasa israfu sasa. Hii haifai kufanya hivyo. Wewe tumia neema za Allah alizokupa kwa njia sawa. Wakulu washrabu wala tusrifu. Hivi kuna mpaka kumeandikwa vitabu vyazungumza hekaya za al-bukhala, wale watu mabakhili. Wallahi ukienda kusoma wewe utacheka. Si ati hawana nini, wanao uwezo. Nikuja nikawaeleza, kuna kimoja nimekisoma mimi nikashangaa. Mmoja amwambia mwenzake, fulani bwana bakhili sana. Ile zubda, yani siagi ile, alikuwa yue ile na khubz. Asema yuwafuta kidogo tu hivi kisha iwala. Yuwafuta kidogo kisha iwala. Kumbe yule anaelezewa mbakhili zaidi kuliko yule. Yule bwana amwambia, mbona anaisarafu sana? Angelikuwa yuishiria tu kwa mbali kisha iwala. Yani yuaramba huyo, minge ishiria tu hivi.
Yani katika akili yangu na kama ninafuta hivi kisha nile ule mkate. Salala ايش hadha ya jamaa, la haula wala quwwata illa billah. Wako watu wako namna hiyo, Allah amewaneemesha. Kisha naweza kumwona mtu wa kawaida tu, lakini yala vizuri, wakaa vizuri, aishi mahali pazuri, mtu wa kawaida tu. Haya, falamma yubtala al-insan bimaradhin muayyan au ay bala'in ويبدأ يذكر نعم الله عليه حتى في هذا المرض يرجو ما عند الله من نعمة وتكفير وتمحيص ورفعة درجات، فهذه كلها من الأمور التي تسلي المرأة في مصابه وتدفع عنه أنواع البلايا. Sema mtu anapoonjwa na maradhi fulani au na mtihani fulani, akaanza kutaja neema za Allah juu yake, hata katika yale maradhi yaliyompata atarajia neema kwa Allah na kusamehewa madhambi na kufutiwa madhambi, kusafishwa na madhambi na kunyanyuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mambo mengi ambayo humpa pumbao mja akiyakumbuka na kumuondolea balaa. Falhasil anna dhikra an-ni'ami wa ta'dad an-ni'ami واستجلابها للقلب يدفع بإذن الله تعالى عن القلب آلامه وأحزانه وغير ذلك. Asema alhasil, kumalizia ni kuwa kutaja neema za Allah juu yako na kuzileta katika moyo wako, kakiri zile neema za Allah biidhnillahi ta'ala, huondoa huzuni katika moyo na dhiki katika moyo. Alhamdulillah. Wallahi kuna mtihani mengi sana yaweza kumpata mja katika mambo mengi ya kidunia, hasa mambo ya kidunia tunayofanya, kama mtu kupata hasara, mali zikapotea, akapata hiki na kile, au mtihani mpaka katika watu wake na jamaa zake, akafiliwa na mtu anayempenda. Haya ni mambo ambayo Allah huwaonja watu katika ulimwengu, nayo hatuwezi kuyakimbia, lakini wayapokea vipi? Wakumbuka neema za Allah nyingi juu yako. Alhamdulillah, ukizikumbuka neema za Allah nyingi juu yako wasahau kabisa mambo. Na kuna jingine sasa, na subhanallah, Imam Saadi ameyapanga ya mambo aliyoyataja kama yamefungamana hivi. Katika hili hili la neema, ni mtu asimtizame yule aliyoko juu yake, amtizame aliyoko chini yake. Na hiyo ndio sababu aliyofuatiliza kuitaja hapa, undhuru ila man huwa asfala minkum. Katika mambo ya kidunia tizama aliyoko chini yako, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, usiwatizame waliokuwa juu yako. Fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum, kufanya hivyo itawapelekea msidharau neema za Allah juu yenu. Usijipimishe na watu wengine bana, utapata dhiki. Wewe mwenyewe na kibaskili chako pale, papa je baskili ungeti uangalia watu na mabenzi wakipita, yule wewe utakufa na dhiki, wewe utakufa na dhiki bure. Wewe huone wengine watembea kwa mguu, watembea na baskili. Kila mmoja ikiwa atamtizama aliyoko juu, tutaishi na dhiki sote. Yule Allah amempa yake na wewe amempa yako. Kuna yale ambayo yule anayo wewe huna, na wewe kuna mambo unayo hujui tu. Hujui tu. Wallahi kuna watu Allah amewafungulia katika dunia, lakini maskini akampa mtihani wa maradhi fulani, haruhusiwi kula isipokuwa sima na mboga, tena mboga yenyewe ya nini? Ya mchunga, kama sungura mchunga. Huyo akila mchicha tu afura, waambie sijui akila sijui sukuma wiki huyu atafanya hivi atafanya vile. Basi maskini na uwezo aliokuwa nao aweza kualika watu wakala kila wanachokihitajia, kisha akawatizama tu, wewe vipi, mbona ule na sisi? Ngoja ngoja, mara na kijisima cha leto pale hapa hapa tena, ambiwa kwa portion kibakuli kimoja yatiwa bakuli hivi yatolewa, kisha fanywa flat, kisha pondwa pondwa pale. Hii ukizidisha hii we, wallahi kuna watu kwa namna hiyo, yani amepewa restrictions katika kula na ana uwezo. Wewe labda huna chochote, akuangalia apiga kuku, atengeza kuku mzima hivi, mpaja, mbavu, mpaka shingo iweke pale, yani ametengeza kuku mzima yuamla wote, yeye kuangalia tu pale. Ikiwa ni mitele pale kwa kila aina, apiga huu apiga huu apiga huu.
Saa ingine waweza kumwona yule mtu akuangalia hivi rohoni, ujue akwambia wallahi hii afya ulionayo ningekupa mali yangu yote nipe mimi. Wallahi niko tayari mali yangu yote nilionayo nikupe wewe, unipe hiyo afya yako tu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kila wakati sema alhamdulillah kathira. Wallahi tuna neema, alhamdulillah, si za kidunia, si za kidini, sisi tuna neema nyingi ya akhi. Falhamdulillah kathira. Hatujui tutamshukuru vipi Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ile shukrani itakidhi zile neema vile tutakavyoshukuru. Wallahi sasa hivi wewe ukasema alhamdulillah, hiyo ni neema Allah ankupa, ankukumbusha wewe kumhimidi yeye. Hiyo neema yahitaji nini? Yahitaji shukrani. Useme tena alhamdulillah kwa kuwa Allah amekujalia wewe kusema alhamdulillah. Na hiyo ya pili pia yahitaji shukrani, ila ma la nihayata lahu, kama qala Ibn Qayyim rahimahullah. Asema kila ukimshukuru Allah ni neema ile Allah amekupa wewe ukamshukuru yeye. Hiyo shukrani ulioshukuru yahitaji nini? Yahitaji shukr. Na ukimshukuru tena yahitaji tena shukr. Huwezi wewe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala anavyostahili kushukuriwa. Kwa tushikamane na kumshukuru Allah kwa neema alizotupa, tuache kutizama walioko juu yetu, tuangalie walioko chini yetu, tutaishi na raha sana. Alhamdulillah, pata raha katika moyo wako. Mimi nitasimama hapa inshallah, sababu inayofuata nitakuja kuieleza biidhnillah taala katika kikao cha Jumamosi ijayo kama wakati huu inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.